Karibu Tuzo Online.
Na wafunga Ngogwe. Au hujui kwamba tulikuwa kwenye nani kule kwenye mashindano ya Kizimkazi Festival tumewapiga Ngogwe na kombe tumechukua sisi. Timu ya mashabiki wa Simba na wa Yanga tumepiga kule nani kwenye uwanja wa Makunduchi.
Kwa ushindi bara na visiwani.
Tumechukua kombe. Tumechukua kombe, tumepata medali, tumepata na milioni 5. Hivyo hapa Mzaramo ukinifuata nyuma nyuma utafurahi.
Kwa nini umepata nafasi ya kuwashuhudia watani?
Wallahi, ukinifuata nyuma nyuma utafurahi.
Lakini watani wameshinda 4 hatua yao kwanza. Wamechukua milioni 20.
Wakati wao wanacheza na sio wamecheza na nani? Tulimtia sita yule, watu wanajua sita yai. Au mmesahau? Si sita yai.
Tukumbushe.
Juzi tu tumewatia sita yai. Kwa hiyo ina maana ndo ukiona timu inakuwa uwanja wa kwenda kucheza hakuna, huyo kaja kushiriki tu, sio kuja kushindana. Uwanja wa kucheza, kwa nini usiende kutafuta Uganda au ukatafuta wapi? Kwa nini uje kwa mwenyeji huyo huyo nchi yake? Ukiona hiyo swaumu ghali. Ndio maana yule msemaji akasema, kikosi changu cha 200,000 hiki cha huku cha bilioni. Au kumsikia msemaji wao baada ya mechi?
Nimemsikia.
Sasa unaona akisema hivyo kikosi chake cha 200,000 unategemea vipi? Wasijitambe kukifunga kikosi cha 200,000. Hapo akili yako lazima na wewe ufikirie.
Kuna watu wanasema piga screenshot kabisa msimamo wa ligi kuu. Maanake wakianza kucheza hautokaa pale kwenye kilele.
Si kila anayekuja tunapiga. Kila atakayekuja tunapiga. Si tunajua kuna timu ambazo zitakuwa mamluki zile wanazozidhamini. Wakifika pointi 3 kawaida. Kwa hiyo si kila anayekuja tunapiga. Tukimsubiria yeye tukipiga nje ndani, wale watakuwa wanapiga. Iwe magoli mengi iwe nini, kawaida yao ile sijui 5-4. Sisi tutakachofanya kila anayeingia tunapiga. Akija yeye tukipiga, yeye hata afunge 10, sisi tunakuwa mabingwa. Simba bingwa mwaka huu.
Kwani Mzaramo kila anayedhaminiwa na GSM basi ni lazima afungwe na Yanga?
Sasa wewe uone hesabu alodhaminiwa asiofungwa nani?
Lakini pia akakufunga wewe.
Nani? Si walikuwa wabadhirifu? Wabadhirifu si walikuwepo kaka, wengine wanajifanya visigino vimeoza. Muda wote yuko uwanjani anakitegua, anadondoka, anafanyaje? Watu wafunge. Au ulikuwa uoni? Si walikaa baada ya Mgunda kuwa si aliwaweka nje akabakia na timu yake ambayo hii unayoiona. Aliwachomoa wote wale wale hawapo, hawa cheze wasicheze. Au kuona hata huyo unayomsema mechi karibuni 9 kaja kucheza mechi ya mwisho dakika 10 za mwisho. Huyo unayomsema wewe. Sijui jana sijamuona au hujui. Au hujui mechi na JKT pale.
Lakini kwenye ngao Lakini ngao si kufunga.
Nani?
Kwenye ngao si kufunga mtani.
Kanifunga, si imetokea au hujaona alivyokuwa anapata tabu wakati Diblo anakuwa anafanya kazi, wewe ulikuwa uoni? Si ulikuwa unaona? Kwa sababu hata wewe ukisema kanifunga kwenye ngao, hata msimu ule uloisha ngao mimi nimemfunga na mpira alicheza yeye. Kwa hiyo hiyo ya ngao ishapita. Tunaanza ligi. Ile ngao nilichukua mimi, lakini yeye akachukua kombe. Sasa na mimi nakuja, yeye kachukua ngao, mimi nategemea kuchukua kombe.
Sawa.
Tukutane.
Tumeshuhudia dakika 90 ya mchezo wa kwanza wa ligi kuu kwa upande wa Simba na Tabora, mabao matatu. Mashaka Florentino, Mashaka, Awesu na Che Malone Fondoh. Unazungumzaje performance ya timu yako?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ilikuwa mechi ya ufunguzi wa ligi, leo tumeanza ligi ya NBC. Tumeanza kupata pointi 3, ni magoli 3, ni jambo jema. Siku zote Waswahili wanasema safari njema inaonekana asubuhi. Kutoka katika uwanja wa nyumbani na pointi 3 goli 3 kwetu kama Simba imetupa faraja na inatupa mwanga kuona namna ambavyo mwaka huu tumejiandaa kuweza kurudisha ufalme wa Simba. Kimsingi timu imecheza vizuri, tunawapongeza sana wachezaji wetu, technical bench, lakini kwa dhati tunawapongeza mashabiki wa Simba waliotokeza katika uwanja wa KMC kuja kuisupport team. Jambo lilikuwa jema, jambo lilikuwa zuri.
Awesu ameingia kambani, mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiwa na Simba ameingia kambani. Usajili wake ulikuwa ni vuta ni kuvute mpaka dakika za jioni anakuwa rasmi Msimba. Kiwango chake kimekuridhisha kwa namna gani?
Kuwepo kwa Simba tu peke yake kimeniridhisha, kwa sababu usajili wa Simba wamesajili wachezaji ambao wenye quality. Viongozi wameona kwamba tunasajili wachezaji ambao watakuja kuisaidia nini? Kuisaidia Simba. Kwa hiyo unapozungumzia uwezo wa Wesu, management ya Simba waliona muda mrefu na ndio maana akawa kikosini. Ni mchezaji mzuri, naamini kwamba atatusaidia inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Steka la wa, watu wanasema kama mmepigwa vile. Muelewi.
Labda unasema wewe Simba tumetoka na pointi 3 na goli 3.
Watu.
Kila mchezaji wa Simba nia yake sio kuja kufunga.
Steka la wa.
Nia yake ni kuisaidia timu ipate nini? Ipate matokeo. Wachezaji wote waliopewa leo nafasi kwa umoja wao wameshirikiana ili kuhakikisha timu inapata nini? Inapata pointi 3. Kama wewe mwandishi ulikuja kwa dhamira na nia kumtizama mchezaji mmoja, imekula kwako. Simba tumetoka na pointi 3 na magoli.
Wanasema bado kumsifia kufunga, sasa mnamsifia na mikimbio mizuri.
Wanasema au unasema?
Steka la wa. Steka la wa.
Wanasema au unasema?
Hawamuelewi.
Wanasema au unasema?
Wanasema hawamuelewi.
Mimi kwa sababu naongea na wewe, sema wewe umesema ili nikujibu.
Bado anaruka. Kisugu anasema bado anaruka. Yaani inasemeka tunamuona anaruka lakini hafungi.
Afungi.
Mpira ni fani, mpira ni taaluma.
Sasa
Ni waandishi wa habari kujua mchezaji katika mikimbio yake si kazi yenu. Kazi yenu kuja kumhoji Kisugu na kuwasikiliza watazamaji wenu kile ambacho wafanyaje, wanachozungumza. Kazi ya mwalimu ndo atajua namna gani mchezaji anaruka, mchezaji fanyeje, haruki. Kimsingi waandishi msitake kuwatoa katika reli mashabiki wa Simba. Wameona wachezaji wao, wamefurahi, wamewapongeza na wataendelea kuwapa nini? Kuwapa support.
Au vipi?
Mchezaji mzuri, na ndio maana akawepo katika kikosi cha Simba.
Na watu wanasema kama
Watu mashabiki wa Simba wamepiga makofi uwepo wake katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo waandishi msije kutuletea maneno ya nini? Maanake kuna watu na kuna binadamu, kuna tofauti kubwa. Siku zote jambo akisema mtu usilibebe, akisema binadamu ndio libebe. Kama wamesema watu, sifa ya mtu ni mtu ambaye hana busara, hana nini, hana hekima, isipokuwa sifa ya binadamu ana hekima na nini. Kwa hiyo stori za watu msiniletee. Siku zote najua watu ni watu ambao hawana nini, busara wala nini.
Sasa watu kule wanaona usajili wa kule umelipa. Watu kule, watu wanafunga funga kule, huku mbona kimya?
Nenda kaangalie ratiba ya ligi, nani yuko juu, ndio utajua usajili nani umelipa nani hukulipa.
Hajacheza.
Nasema hivi, ukitaka kujua sasa kama hajacheza unamzungumzaje mtu hajafanyaje? Hajacheza.
Huku le Chama.
Nenda kaangalie. Unajua, ngoja niwaambie waandishi wa habari. Mkija na matakwa yenu katika Simba mtanoa Simba hii. Kama mnakuja kuangalia Simba ipoteze pointi mtafeli. Kama mnakuja kuangalia wachezaji wanaorukaruka mtafeli. Wana Simba wanakuja kuiona timu yao inapata nini? Pata pointi 3. Wana Simba mmefurahi mjafurahi? Ubaya, ubaya, ubaya. Pointi 3.
Watu wanasema mnapoteza slogan yenu. Slogan yenu ni Simba nguvu moja. Lakini sasa hivi imekuwa ubaya ubwela, ni kama mnaitoa, mnatoka kwenye slogan yenu.
Sijibu majibu ya watu, nataka kujibu majibu ya wanadamu.
Mimi hapa nauliza.
Sijibu majibu,
Mimi hapa mwandishi wa habari nauliza, Simba slogan yenu ni nguvu moja. Lakini safari hii mmekuwa mkiitumia ubaya ubwela. Ni kama mnaenda kuidhoofisha ile Simba nguvu moja.
ni maneno ambayo mwandishi, mimi naamini kwamba kukaa chini kutafakari na kufanya assessment juu ya mambo. Slogan hii tunaitumia kwa ajili ya mechi. Slogan ni nguvu moja kwa ajili ya maisha yetu. Kuna slogan ya maisha na slogan ya nini? Ya mechi. Slogan tunaitumia Simba ubaya ubwela ni slogan ambayo mimi naamini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ligi. Na ndio maana ukitaka kuangalia hizi stories za hizi timu hapo nyuma, wakati huo bado Simba ilikuwa inaitwa the Big Nation. Simba ilikuwa inaitwa the Big Nation. Maana yake ni nini? Taifa kubwa. Kwa hiyo haya mambo yanayokwenda kwenye football yapo. Kwa hiyo slogan ya Simba ubaya ubwela ni slogan ya muda kuelekea kwenye nini? Kuelekea kwenye hiyo mechi. Lakini slogan ya nguvu moja ni slogan ya maisha yetu.
Ndio. Sawa. Umeona timu yako, lakini pia pasina shaka jana uliona watani. Unazungumziaje ushindani?
Sikuwa na muda jana, nilikuwa kwa mama Kizimkazi. Nafikiri kama uliangalia kwenye mitandao uliona.
Ndio.
Sikuwa na muda kumwangalia mtu mwingine yoyote. Na litakuwa jambo jema kuizungumzia Simba na pointi 3. Sitozungumzia watu wamecheza na watu ambao hawana nchi ya kukaa.
Wale wasio Burundi wale.
Nasema hivi, hawana nchi ya nini? Wazalamu wanasema dibela dizia, dibwela dizia.
Chama kule umemsikia?
Jana nilikuwa Kizimkazi.
Instagram hujaona hata magoli.
Bahati mbaya sikuwa na bando toka jana. Sikuwa na bando toka jana.
Kwa nini kuonyesha goli la Chama?
Kama utataka kunionyesha nionyeshe. Nionyeshe.
Goli la Prince Mpumelelo Dube.
Sikuliona, alikuweza kuwa goli zuri kama la Uwesu Uwesu.
Yes.
Wakati Uwesu Uwesu anafunga uliona?
Niliona.
Hebu lisifie kwanza, chukua dakika mbili kama mwandishi wa habari umesomea. Lisifie goli la Uwesu Uwesu limekufunza nini kwa wachezaji wa leo?
Mambo ya Baraka Mpenja.
Nimesema kama Baraka Mpenja, kwa nini mbona ulinioje kumtafuta Baraka kwenda kuzungumza?
Watu wanazungumzaje? Sio kuzungumza na mashabiki wa Simba.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba. Siku zote naamini mashabiki wa Simba hawana mapenzi bali wana mahaba na timu yao. Na ukubwa wa klabu ya Simba Uwanja huu wa KMC hakuna tu namna, lakini leo umeona namna ambavyo wana Simba walivyofurika katika uwanja wa KMC kuja kuisapoti timu yao. Na niwaambie tu mwaka huu, kwa sababu nimepata bahati ya kukaa na wachezaji wa Simba, walichonambia ili majukumu tutimize vizuri zaidi, waambie mashabiki wa Simba waje nini uwanjani. Nami nilimwambia captain wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala, unapozungumza kaa ukijua kama sisi ni mashabiki bora, ubora wetu ni kuja kuisupport nini timu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, kazi yetu kubwa kuja kutimiliza ni kuja kuisupport Simba pindi Simba inapofanyaje, inapokuwa uwanjani.
Shukrani.
Asante.